Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, what's up everybody? How you doing? How you feeling, man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa ni kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy ambaye siku ya jana alikuwa na show huko pande za Rwanda, Bujumbura. By the way, ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wameweza kuonyesha jinsi gani ambavyo wameweza kuenjoy kuweza kuona performance ya Harmonize. By the way, show hii hapa ilikuwa ni miongoni mwa shows ambazo zilikuwa na nyomi la hatari. Nikiweza kusema nyomi, namaanisha umati wa watu ambao wameweza kujitokeza katika tamasha hili, basi walikuwa ni wa kutosha. Yani watu walikuwa ni wengi kinoma noma huko Bujumbura, Burundi. Ni taarifa ambayo by the way imekuwa gumzo sana. Kuna mambo mengi ambayo yaliweza kutokea siku ya jana, especially kuweza kuona Harmonize akiweza kumpandisha Kajala jukwani na kumtambulisha mbele ya mashabiki zake kwamba huyu ndo bosi wake, meneja wake, lakini pia mke wake na mtu ambaye anampenda kinoma noma. Hii ilikuwa ni moja ya tukio ambalo liliweza kufanyika usiku wa jana, ni kitu kimoja kikubwa sana. Lakini before hapo tuliweza kuona Harmonize wakati anafanya sound check, alifanya kitu kimoja kikubwa sana ambapo aliweza kusimamisha sound check yake na kushuka chini kwa ajili ya kwenda kuongea na shabiki ambaye ni mlemavu, kwa mrazi wa kusema hivyo, lakini inaonekana jamaa anatembea na kiti chake kama ambavyo unaweza kushuhudia kwenye video. Na mshikaji huyu basi ukiangalia vizuri kwenye t-shirt ambayo ameweza kuivaa imekuwa printed sura ya Harmonize. Ukiangalia hizi picha ni ile Harmonize ameweza kuvaa shati lenye vijiko vijiko uma na vitu kama hivyo. Basi shabiki huyu ameweza kuonyesha love kwa Harmonize, na Harmonize by the way aliweza kuonyesha love kubwa kinoma noma. Na ukisikiza vizuri kuna maongezi hapa ambapo anaongea Harmonize anasema kwamba atafanya mchakato basi hakikishe huyu jamaa anaonekana jioni kwenye show na vitu kama hivyo, kwa sababu ilikuwa ni muda wa sound check na mambo kama hayo. So hii ni miongoni mwa performance kubwa sana na ni kali kinoma noma kutoka kwa Harmonize, na nimeweza kuona pia licha ya kwamba ameweza kuonyesha na mkubali Kajala, Kajala naye ni miongoni mwa watu ambao wameenjoy kinoma noma kwa kuweza kumshukuru Harmonize. Ila Harmonize ameweza kuandika maneno machache baada ya show hii akisema kwamba thanks for the love and support, we party tonight, see you again, na kusema pia love you bro. Huyu mshikaji ambaye alikuja hapa ni mlemavu, alikuwa anaonyesha love kwa Harmonize kwa namna moja ama nyingine. By the way, hii ni moja ya performance kali kinoma noma kama nilivyokuambia. Shuhudia mwenyewe video uweze kuona ambavyo ilikuwa, then I'll be back kukwambia mengi zaidi ambayo ameweza kujiri.
Mimi nakwambia hivi.
Jeshi anapata bahati sana ya kukutana na Warundi wa kwetu ambaye t-shirt ambayo imeandikiwa ambaye pako kwa picha yake ya Konde Boy.
Noma. Nakwambia nafurahi sana kuona.
Ya, ni kitu kikubwa sana, kitu kizuri sana. Konde Boy anafurahi sana, araryohewe cyane. Upendo kama huyu anakutanaga na vitu kama hivi za kumpa moyo kwamba kuna everywhere, popote pale anakuwa yupo,
Mudi.
popote pale anakuwa yupo.
Sasa hivi mimi mshikaji siondoke.
Kama unamjua, kama unamjua, hivi Burundi mnamjua. Burundi, that's my wife, my friend, my boss, my manager, I love her.
Bana, kama ambavyo umeweza kushuhudia by the way ni jinsi gani ambavyo Harmonize Konde Boy aliweza kuonyesha upendo mkubwa kinoma noma kwa shabiki yake huyo ambaye ameweza kujitokeza pande za Bujumbura huko Burundi na kuonyesha upendo mkubwa kwa namna hiyo. By the way, Harmonize ametisha kinoma noma, mimi nimependa pia the way ambavyo anaweza kuja karibu na watu ambao wanamsupport. Ujue kama hivi unaenda nchi ya watu alafu unaonyesha kitendo kama hichi, by the way ni kitu kizuri. Lakini zaidi pia nimeweza kukutana na hii hapa basi Kajala ameposti muda mchache uliopita akiweza kuonyesha kwamba basi walipewa zawadi yeye na Harmonize Konde Boy baada ya kuweza kuonyeshwa pale kwenye video. Umeona mwanzo tumekuwekea video Harmonize alivyoweza kumtambulisha Kajala. Sasa baada ya lile tukio inaonekana basi kuna mashabiki waliweza kuwapa zawadi ya picha ambayo iko printed, ni kitu kikubwa zaidi ambacho kimeweza kutokea. Bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa ni kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy ambaye siku ya jana alikuwa na show huko pande za Rwanda, Bujumbura. By the way, ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wameweza kuonyesha jinsi gani ambavyo wameweza kuenjoy kuweza kuona performance ya Harmonize. By the way, show hii hapa ilikuwa ni miongoni mwa shows ambazo zilikuwa na nyomi la hatari. Nikiweza kusema nyomi namaanisha umati wa watu ambao wameweza kujitokeza katika tamasha hili, basi walikuwa ni wa kutosha. Yani watu walikuwa ni wengi kinoma noma huko Bujumbura, Burundi. Ni taarifa ambayo by the way imekuwa gumzo sana. Kuna mambo mengi ambayo yaliweza kutokea siku ya jana, especially kuweza kuona Harmonize akiweza kumpandisha Kajala jukwani na kumtambulisha mbele ya mashabiki zake kwamba huyu ndo bosi wake, meneja wake, lakini pia mke wake na mtu ambaye anampenda kinoma noma. Hii ilikuwa ni moja ya tukio ambalo liliweza kufanyika usiku wa jana, ni kitu kimoja kikubwa sana. Lakini before hapo tuliweza kuona Harmonize wakati anafanya sound check, alifanya kitu kimoja kikubwa sana ambapo aliweza kusimamisha sound check yake na kushuka chini kwa ajili ya kwenda kuongea na shabiki ambaye ni mlemavu. Kwa mrazi wa kusema hivyo, lakini inaonekana jamaa anatembea na kiti chake kama ambavyo unaweza kushuhudia kwenye video. Na mshikaji huyu basi ukiangalia vizuri kwenye t-shirt ambayo ameweza kuivaa imekuwa printed sura ya Harmonize. Ukiangalia hizi picha ni ile Harmonize ameweza kuvaa shati lenye vijiko vijiko uma na vitu kama hivyo. Basi shabiki huyu ameweza kuonyesha love kwa Harmonize, na Harmonize by the way aliweza kuonyesha love kubwa kinoma noma. Na ukisikiza vizuri kuna maongezi hapa ambapo anaongea Harmonize anasema kwamba atafanya mchakato basi hakikishe huyu jamaa anaonekana jioni kwenye show na vitu kama hivyo, kwa sababu ilikuwa ni muda wa sound check na mambo kama hayo. So hii ni miongoni mwa performance kubwa sana na ni kali kinoma noma kutoka kwa Harmonize, na nimeweza kuona pia licha ya kwamba ameweza kuonyesha na mkubali Kajala, Kajala naye ni miongoni mwa watu ambao wameenjoy kinoma noma kwa kuweza kumshukuru Harmonize. Ila Harmonize ameweza kuandika maneno machache baada ya show hii akisema kwamba thanks for the love and support, we party tonight, see you again, na kusema pia love you bro. Huyu mshikaji ambaye alikuja hapa ni mlemavu, alikuwa anaonyesha love kwa Harmonize kwa namna moja ama nyingine. By the way, hii ni moja ya performance kali kinoma noma kama nilivyokuambia. Shuhudia mwenyewe video uweze kuona ambavyo ilikuwa, then I'll be back kukwambia mengi zaidi ambayo ameweza kujiri. Bana, kama ambavyo umeweza kushuhudia by the way ni jinsi gani ambavyo Harmonize Konde Boy aliweza kuonyesha upendo mkubwa kinoma noma kwa shabiki yake huyo ambaye ameweza kujitokeza pande za Bujumbura huko Burundi na kuonyesha upendo mkubwa kwa namna hiyo. By the way, Harmonize ametisha kinoma noma, mimi nimependa pia the way ambavyo anaweza kuja karibu na watu ambao wanamsupport. Ujue kama hivi unaenda nchi ya watu alafu unaonyesha kitendo kama hichi, by the way ni kitu kizuri. Lakini zaidi pia nimeweza kukutana na hii hapa basi Kajala ameposti muda mchache uliopita akiweza kuonyesha kwamba basi walipewa zawadi yeye na Harmonize Konde Boy baada ya kuweza kuonyeshwa pale kwenye video. Umeona mwanzo tumekuwekea video Harmonize aliweza kumtambulisha Kajala. Sasa baada ya lile tukio inaonekana basi kuna mashabiki waliweza kuwapa zawadi ya picha ambayo iko printed. Ni kitu kikubwa zaidi ambacho kimeweza kutokea.
Yo, it's your boy. Boy. Yes, shit. Nyama.